Mashabiki wanasema hata kama ni usiku wa manane kiasi gani, lazima mechi kati ya Simba na Raja Casablanca waitazame. Leo ni match day, mtazamaji wa Lux Sports TV, ambapo timu ya Simba tayari iko kule nchini Morocco ambapo watamenyana na Raja Casablanca. Mechi itachezwa majira ya saa 4 kwa upande wa kule Afrika Magharibi, kwa upande wa kwao kule na ambayo itakuwa ni saa 4, na kwa upande wa huku Afrika Mashariki kwa maana East African Mean Time itakuwa ni saa 7, itakuwa ni saa 7 asubuhi, saa 7 usiku, saa 7 asubuhi, maana siku huisha saa 6. Kwa itakuwa tayari ni sawa na kusema hiyo mechi inafanyika kesho, tuseme hivyo. Kwa tayari kikosi cha Simba kiko kule kwa ajili ya kuwavaa Raja Casablanca. Bwana, unaambiwa kocha mkuu Robertinho amegundua mbinu ambazo tayari Raja Casablanca wameshawasoma Simba na amefanya mapinduzi ya ghafla au mabadiliko ya ghafla kwenye kikosi cha Simba. Mabadiliko haya ni yapi? Kabla ya kwenda kukutajia mabadiliko haya, mtazamaji wa Lux Sports TV, ni kusi basi kama huja subscribe kwenye channel yetu hakikisha unabonyeza maandishi mekundu ili kuwa wa kwanza kutazama video zetu, na pia usisahau kulike na kubonyeza alama ya kengele ili pindi tunapopakia video zetu uwe wa kwanza kutazama. Naam, basi tukatazame mabadiliko yaliyofanywa na kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kama kawaida kule golini yuko Aishi Manula ambaye ni goalkeeper huyu Tanzania One. Alijituma vizuri sana kwenye mechi yao kati ya Uganda Crane na Taifa Stars. Japo tulifungwa, lakini Aishi Manula amekuwa akionyesha uwezo wake mzuri sana wa kudaka mipira. Kwa hiyo kocha mkuu tayari amemweka kule kama goalkeeper wa kikosi hichi ambacho kinaanza. Na upande wa beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Amekuwa akifanya vizuri sana kwenye eneo lake. Kwa hiyo kocha ameendelea kumwamini kwa bado ataendelea kutumika kwenye nafasi yake. Beki wa kushoto yupo pia Gadiel Michael. Gadiel Michael atatumika eneo hilo la upande wa beki wa kushoto. Beki wa kati watakuwa mabeki wawili hawa. Kuna Enoch Inonga ambaye amekuwa akifanya vizuri sana na kocha ameonyesha kuendelea kumtumia kwenye ile first 11 kwa maana wachezaji wanaoanza. Yupo Enoch Inonga na Joash Onyango unamuita babu huyo ubeki kisiki, yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha anatuliza mishale inayotoka upande wa Raja Casablanca. Viungo vya kati yupo Mzamiru Yasin pamoja na Ismail Sawadogo, hawatakuwa wanacheza eneo la kati pale, viungo wa kati. Kiungo cha juu pale atakuwa Saido Ntibanzokiza, mshambuliaji wa pembeni atakuwa Kibu Dennis. Mshambuliaji wa pembeni kushoto atakuwa Clatous Chota Chama ambaye hivi karibuni amezidi kuonyesha umakini wake sana kwenye mpira huu hususani michuano inayoendelea. Jean Baleke atakuwa pia eneo la ushambuliaji. Amekuwa akifanya vizuri sana na nadhani ni mojawapo kati ya kitu ambacho kimemshtua kocha mkuu akaamua kufanya mabadiliko ya ghafla ili waweze kurudi na ushindi. Nikusihi mtazamaji wa Lux Sports TV, endelea kutufuatilia. Tuna mengi ya kukuhabarisha kuhusiana na mechi mbalimbali na habari mbalimbali za michezo. Usahau kusubscribe na kulike. Hii ni Lux Sports TV, all about sports.